Ni majira, andika hii sentence, ni majira namba mwezi wa 8 ni majira ya kutumikia maono na mipango yako kwa nguvu nyingi. Ni majira ya kutumikia maono na mipango yako kwa nguvu nyingi. Majira ya kutumikia maono na mipango yako kwa nguvu nyingi. Lakini mbili, ni majira ya kurudi tena kazini baada ya kupumzika. Majira ya kurudi tena kazini baada ya kupumzika. Sema amina, makomando wa Yesu. Aya, namba 2, andika jambo la pili na usema ufunuo kuhusu namba 8. Namba 2 andika hapo. Namba 8, huonyesha ishara ya mtu kupewa jina jipya. Namba 8 huonyesha ishara. Unapoizungumzia namba 8 unazungumzia ishara ya mtu kupewa jina jipya. Kwenye mabano unaweza kaandika majira ya kupewa jina jipya. Ishara ya mtu kupewa jina jipya. Kwenye mabano unaandika majira ya kupewa jina jipya. Luka 2:21. Luka 2:21. Luka 2:21. Lete hapo. Hata zilipotimia siku 8, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Ona jina sasa ndo linatoka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri ndo jina linatoka. Aliitwa jina lake Yesu. Maana yake hakuitwa kwanza pamoja kwamba ilikuwa imetabiriwa amezaliwa bado hajaitwa, lakini anaitwa sasa baada ya nini? Ya siku ya 8 kufika. Anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa unaposema mwezi wa 8, unaposema majira haya ambayo umeingia leo tarehe 1, ni majira ya kupewa jina jipya kwa jina la Yesu. Nami kinabii, nami kwa mafuta ambayo Bwana amenipaka, namuomba Bwana akubadilishie jina kwenye huduma unayofanya, akubadilishie jina kwenye biashara unayofanya, akubadilishie jina kwenye elimu yako. Ona hapa ona hapo sasa. Ona hapo sasa. Akaja Yesu. Akaja Yesu. Siku ya 8 hiyo chuma kinakuja. Akaja Yesu na milango imefungwa. Na milango ilikuwa imefungwa hapa, ona. Ona hapa, na soma vizuri maandiko. Na milango ilikuwa imefungwa. Akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Hura baba, hura baba, imakata, imakata. Anakuombea wewe, acha Bwana akutokee, acha Bwana akutokee kima ajabu ajabu. Bwana atokee kwenye kazi yako, Bwana atokee kwenye huduma yako, Bwana atokee kwenye mipango yako, Bwana atokee kwenye biashara yako, Bwana atokee kwenye masomo yako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Tumeingia mwezi wa kutokewa kimiujiza miujiza. Hiki chuma kimetokea siku ya 8, alafu milango imefungwa. Pamoja na milango imefungwa, tangazo likatoka, amani, amani na iwe kwenu. Nami natangaza amani iwe kwenye biashara yako, amani iwe kwenye nyumba yako, amani iwe kwenye huduma yako, amani iwe kwa watoto wako, amani iwe kwenye mipango yako, amani iwe kwenye afya yako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Namba 4, namba 4. Orabashaka barabasika. Napenda haya mambo. Horobo. Namba 8, namba 4, huonyesha ishara ya kupewa utambulisho mpya. Huonyesha ishara ya kupewa utambulisho mpya. Huonyesha ishara ya kupewa utambulisho mpya. Waleta Mwanzo 17. Lete Mwanzo 17 mstari wa 11 hadi wa 12. Onyesha ishara ya kupewa majira, utambulisho mpya. Mtatairiwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Twende mstari wa 12. Aha. Ona hapo mstari wa 12. Mtoto wa siku 8, mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako. Napenda hawa watu, huu utamaduni waliokuwa nao. Fikiria, yani mtoto wa kiume alikuwa atambuliki kwamba ni mtoto wa kiume mpaka ametairiwa.
Yaani hawamwiti hata kama amezaliwa na jinsia ya kiume, lakini hawamwiti mwanaume mpaka imefanyika tohara. Yaani apewe huo utambulisho ya kwamba huyu ni mwanamume mpaka amefanyiwa tohara. Na huu utaratibu aliulisi mpaka Yesu. Umeanzia huku, umeanzia huku. Ulikuwa ni utaratibu wa Wayahudi kuwatahiri watoto siku ya 8, lakini lengo kutahiri hao watoto wa kiume ni ili sasa wapewe utambulisho rasmi kwamba wewe ni mwanamume, wewe ni jabali, wewe ni chuma. Na ya mambo yalikuwa yanafanyika siku ya ngapi? Siku ya 8. Hapa nikapata ufunuo, kumbe nimeingia kwenye majira ya kupewa utambulisho.